Sisi watu weusi tumeamua kutengeneza nadharia ya kuwachukia Waarabu. Tumeamua kutengeneza nadharia ya kuwachukia Waarabu. Lakini kama tukiondoka kwenye hizo nadharia, Morocco bingwa.
Mtazamaji wa CF Media, leo hii tunakuletea interview. Mimi ni Jackson Wilson na nyuma ya kamera ni Jacqueline, mtaalamu wa video. Ambatana na sisi mwanzo hadi mwisho. Leo hii kuna Senegal, lakini kuna Misri. Lakini baadaye saa 5 kuna Morocco na Nigeria. Unaondoka na nani?
Unajua sisi watu weusi tumeamua kutengeneza nadharia ya kuwachukia Waarabu. Tumeamua kutengeneza nadharia ya kuwachukia Waarabu. Lakini kama tukiondoka kwenye hizo nadharia, Morocco bingwa. Yes. Kama tukiamua kuondoka kwenye hizo nadharia kwamba Morocco anabebwa, kwamba Morocco anapanga waamuzi, kwamba Morocco sijui ndo chama kiko sijui nini, Morocco bingwa. Brother, Morocco ametuprove sisi kwenye FIFA World Cup. Achana hii AFCON. Morocco ametuprove kwenye FIFA World Cup na ndo timu pekee kutoka Afrika iliyocheza nusu finali ya World Cup. Lakini Morocco juzi vijana wako wametoka kuchukua World Cup. Sasa watu hao kuwabeza. Tuseme sawa, Morocco huku nyumbani anabebwa, kule kwenye FIFA kule ambapo alituunganisha Watanzania, alituunganisha wana wa Afrika nzima kwamba Morocco ndio anatuwakilisha kwenye FIFA World Cup semi final. Kwa kumchukia mtu huyo, Mungu akitaka kukupa anakupa. Yaani kwenye ishu ya mpira wa Afrika Waarabu wamepewa na Mungu. Kwa hiyo mimi sitoshangaa kumuona Morocco anakuwa bingwa.
Na finali atacheza na nani?
Sitoshangaa kumuona Morocco anacheza finali na Misri.
Wewe ni Mwarabu.
Aje, sikiliza, mfano, mchukulie tu Misri.
Chembe chembe za Waarabu.
Misri mpaka kuingia hapo alipoingia akamtoa nani?
Misri kamtoa Ivory Coast.
Ivory Coast. Ivory Coast katoka kama bingwa mtetezi. Je, katoka kwa goli moja? Kama tungesema Misri kabatisha, katoka na chuma ngapi? Chuma tatu. Unamchukia mtu huyo? Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali hilo sitoshangaa kabisa kumuona fainali anacheza Mwarabu kwa Mwarabu. Sisemi kwamba weusi hawana uwezo, ila kipaumbele changu Mwarabu kwa Mwarabu. Na inshallah mechi si leo, nitakupigia simu baadaye.
Takutafuta.
Asante sana.